Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kuhani, hongera na Pasaka.
Asante.
Tunakukaribisha ukapate kutuelezea kuhusu Pasaka.
Nashukuru sana.
Ndio.
Pasaka ni nzuri, Pasaka tumefurahi na neno limeenda vizuri.
Amina. Amina.
Pasaka hii imekuwa ya tofauti sana Pasaka nyingine, maana tumepata mvua, tumekuwa na umande kutoka mbinguni.
Amina. Amina. Amen.
Na Mungu ametukumbuka ili atupatie maji yake ili tupate kuotesha, kula, kunywa, wanaolima waweze kulima.
Amina.
Najua Tanzania tunaishi kwa kilimo na kwa biashara.
Amina.
Sasa wakulima wamefurahi sana na wafanyabiashara pia watafurahi, kwa sababu wakulima wakilima tayari wafanyabiashara wanapata upenyo wa kupata chakula, kuuza vya mazao.
Ndio. Amina.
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 Nimefurahi kwa sababu Pasaka hii Mungu alivyoianzisha ni Pasaka ya baraka kama alivyosema, mwaka huu ni wa baraka.
Ndio. Amina.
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 Ndio.
Kuhani, kuna utofauti kati ya Pasaka za nyuma na au jinsi tulivyokuwa tunaelewa kwa sisi. Kwa maana mwanzoni nilikuwa tukisherehekea Pasaka kwamba Kristo amefufuka, Yesu amefufuka. Lakini kwa sasa hivi baada ya kusoma maandiko nikapata kutambua kwamba Yesu alikula na wanafunzi wake Pasaka. Na ukiangalia kitu hichi kimewashika sana watu wengi. Ni njia gani tutumie ili tupate kuwaondoa watu katika mfumo ule ambao tayari walishaendeshwa, walishaekewa mfumo kwamba Yesu alikufa, na sisi tunavyosherehekea kwamba Yesu alikula Pasaka na wanafunzi wake. Ni kipi kifanyike ili tuwatoe watu katika wingu lile na kuwaleta huku katika ukweli? Kwa maana naona mimi nilikuwa katika uongo, lakini sasa hivi nimeutambua ukweli. Ni kitu gani tufanye kuhani ili tukapate kuondoa kule na kuwaleta katika njia ya kweli?
Jambo la kufanya, nashukuru kwanza mwinjilisti, swali lako ni zuri sana kwa sababu watu wengi wamekwisha kupotea na kusherekea kitu kisichokuwa na mpangilio.
Amina. Amina. Amina.
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ili watu wengine watoke katika ile Pasaka ya Mafarisayo ni kuwafundisha neno, kuwafunulia maandiko bila kuweza kuogopa, bila kuwa na hofu, ukawaambia ukweli.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Yaani unapotaka kumwokoa mtu usiangalie ukubwa wa wanaomfuata, unatakiwa uangalie neno linasemaje.
Amina. Amina.
Maana utakapomuonyesha ukweli, mtu yule anayependa ukweli atafuata.
Amina.
Kwa sababu hata wakati wa Kristo walipata ukweli, lakini wengine waligoma wakaendelea kukaa na Mafarisayo kwa sababu ukweli wengine hawaupendi.
Amina. Ndio.
Lakini ukweli wale wanaoupenda wakiusikia waga wanafuata.
Amina.
Kwa hiyo unapomsomea maandiko ya kwamba Kristo alikula na wanafunzi Pasaka,
Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa kwanza hadi wa pili, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka.
Ndiyo. Ni sikiliza, anasema mnajua baada ya siku mbili itakuwa nini?
Pasaka.
Ndio.
Ndio maana alichukua kikombe akakibariki, akawapa, akasema kunyweni wote.
Amina. Amina.
Akachukua mkate akaubariki, akasema kuleni wote, huu ndio mwili wangu.
Amina.
Maana yake yule aliyekuwa anazungumza hakuwa amekufa, alikuwa yuko hai.
Ndio. Amina.
Maana yake alikuwa pamoja nao. Amina. Kwa hiyo mtu atakapogundua ule ukweli atarudi, kwa sababu alikuwa amezamishwa katika kuaminishwa, kupewa kitu ambacho si sawa.
Amina. Amina.
Anapelekwa katika imani ya babu zake na mama zake pasipo kujua kwamba anachoambiwa si kweli.
Amina. Amina.
Tayari watu wale watarudi, hata na wale wasiopenda ukweli.
Ndio.
Sasa hivi nasema katika kizazi hiki tulicho nacho, si kizazi kile cha zamani chenye ukorofi, ukaidi.
Amina. Ndio.
Ni watu waliosoma, wenye elimu, wenye ufahamu.
Amina. Ndio.
Na maana yake wanaposoma jambo kwenye maandiko wanalielewa.
Amina. Naam.
Kama mtu anavyokwenda shule akiwa hana uelewa juu ya elimu na akasoma tayari akatoka shuleni akiwa na elimu tayari, akisoma maandiko atakuwa na uelewa mkubwa.
Amina. Amina. Sawa kabisa.
Wa zamani walikuwa wabishi kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kusoma, walikuwa wanaambiwa kitu ambacho hakijaandikwa ili kipate kuandikwa.
Amina. Amina.
Kwa hiyo walipokuwa wakiambiwa kitu ambacho hakijaandikwa ili kipate kuandikwa, basi wanaona yule anayesema muongo, kwa sababu kilikuwa hakijaandikwa.
Amina.
Kwa hiyo wanapoambiwa sasa hivi, kwa sababu kimeandikwa, tuna watu waliosoma, basi watasoma na watakuwa na uelewa.
Ndio. Sawa kabisa.
Ndio,
Amina sana. Kwa ukiangalia katika huko nyuma, hata mimi nilikuwa nasherehekea hivyo, lakini baada ya kusoma andiko ukanifungua kichwa, nikapata kuelewa kwamba Yesu alisherekea Pasaka na wanafunzi wake, na huko nyuma tunasherekea Pasaka kwamba Kristo Yesu alikufa.
ndio, ndio,
Kwa hiyo palikuwa pana ukakasi sana mimi katika kuelewa, lakini baada ya kusoma maandiko nilipata kitu kwa kuelewa.
ndio,
Kwa hiyo kwani hii njia imewashika watu wengi sana kwamba Kristo leo, Yesu leo ndo anafufuka, na tutawezaje kuwatoa kule na kuwarudisha?
ndio,
Kwa maana tayari pamekuwa pana wingu kubwa, vizazi vingi wanaamini hivyo. Kwa sisi tutumie njia gani ambapo kuwaleta watu katika ukweli? Kwa maana tayari kama Mafarisayo walishawapoteza, tutatumia njia gani kuwaondoa kule walipokuwa wakiamini na waje waamini na wasome maandiko yale?
ndio.
Tutatumia njia gani kwani?
Njia zipo nyingi
Ndio.
ambazo zinaweza zikatumika kuwafikia watu.
Amina.
Sasa hivi tuna mitandao, TV, redio, kuandika, zote zinapeleka habari zile njia.
Amina. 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 Amina.
Na watu wengi sasa hivi wamekuwa watu wa teknolojia, wanaangalia TV, wanasikiliza redio, wanasoma magazeti, wanasoma vipeperushi.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo zile njia zitakuwa rahisi kuweza kuwafikishia watu habari njema, ya kwamba ile habari itawafungua akili waelewe ya kwamba Kristo hakufa kabla ya Pasaka, bali baada ya Pasaka ndipo akachukuliwa.
Ndio. Sawa. Amina. Amina.
Ile habari, njia ya kuwafikia ni rahisi, ni rahisi, lakini lazima sisi tunaoleta habari njema tujitoe, kwa sababu wale ambao walishapotoshwa hawana muda wa kuangalia, wala hawana muda wa kusikiliza, wala hawana muda wa kuweza kuenda kutafuta ukweli,
Amina. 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 Ndio. Sawa. Amina.
bali wao wameshazamishwa kwenye uongo.
Ndio.
Biblia anaikunguta vumbi akienda kwenye ibada. Kwa hiyo kuja kuisoma itakuwa ni ngumu.
Kweli kabisa.
Bila sisi kujitoa tukaomba, Roho Mtakatifu akatusaidia, akateka ile miungu iliyokwisha kuwadanganya, na sisi tukapeleka habari njema iliyotoka kwa Mungu, basi itakuwa ni rahisi, kwa sababu mahali palipo na Roho wa Mungu hapaharibiki kitu.
Ndio. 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 Amina.
Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu ni rahisi kuwafikia, kwa sababu wao walitekwa na roho za miungu, wakaaminishwa, wakafungwa macho, wakafungwa masikio, wakafungwa maamuzi ya kwamba hawana tena maamuzi ya kusoma maandiko, wala hawana macho ya kuyaona maandiko, wala hawana masikio ya kutaka kusikia kilichosemwa.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo anaposikia kitu kinazungumzia habari ya Yesu na wakati yeye anaamini Katoliki, tayari anazima hiyo redio, inaachana na hiyo kitu, anaweka wimbo wake, kwa sababu hataki kuendelea kusikia habari inayoendelea.
Ndio. Amina.
Yeye anataka kusikia kile ambacho anakiamini.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kama sisi tukiomba tukawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, tutawafikia kwa wepesi, kwa sababu miungu yao itakuwa mateka.
Ndio. Amina.
Na miungu yao ikiwa mateka, masikio yao yatafunguka, kwa sababu aliyowafunga macho alitumia nguvu ya Roho.
Ndio. Amina.
Alitumia nguvu ya Roho na uwezo wa kuwaaminisha.
Sawa.
Basi sisi tunapotumia nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa vyepesi kuwatoa walikozamishwa wakaaminishwa, na macho yakafungwa, masikio yakazibwa, hata uwezo wa kufikiri kuyatafuta maandiko ukafungwa.
Amina. Ndio. Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atawafungua, kwa sababu wakati wa Kristo vipofu waliona na viziwi walisikia.
Amina. Amina.
Amina.
Kwani tunaona sasa hivi pameinuka wimbi kubwa sana la udini. Watu wamekuwa wakishikilia udini sana, kwa maana unapokwenda kumfunulia ukweli, yeye anakuambia mimi nina dini yangu, yaani anamwamini mchungaji zaidi kwamba alimfundishaga hivi. Kitu hichi kimekuwa ni kitu ambacho kimeathiri sana watu wengi. Kwani hapo tutafanyaje ili kuondoka katika njia hii? Kwanza udini na kuondoka katika njia ambayo kumsikiliza mtu na sio kusoma maandiko. Tutafanyaje ili kuweza kuondoka katika hali kama hiyo? Kwa maana imetushika sana na kututesa.
Jambo hilo ni rahisi kuweza kuondoka katika udini kwa sababu Mungu wetu si Mungu wa dini.
Ndio. Amina. Amina.
Yeye ni Mungu aliyeumba binadamu wote wapate kumwabudu.
Amina. Amina.
Watu ambao unakuta wamezamishwa katika udini, ameshikilia sana dini yake, basi ujue kuna kitu ambacho kinakuwa anakiamini ili asiamini kingine kikamuondoa katika ule msingi uliojificha nyuma ya dini.
Amina. Amina. Amina.
Unajua, mtu anapokuwa ameshikilia dini, nyuma ya ile dini kuna kitu kingine anafanya.
Amina.
Maana yake kuna siri imejificha nyuma ya pazia. Kwa hiyo akitoka hapa kushikilia dini, alafu akakufuata wewe, tayari atavunja maagano alionayo na ile kilichoko nyuma ya pazia.
Amina.
Maana ameshika dini huyo hiyo, hakuna dini inayoruhusu kunywa pombe na hakuna dini inayoruhusu mtu yoyote aende kwa mganga. Hakuna mtu dini yoyote inayoruhusu kumuita shetani.
Amina.
Dini zote zinaruhusu kumuita Mungu.
Ndio.
Basi unakuta Mungu ameshika udini lakini anaenda kwa waganga.
Kweli.
Yule mtu ule udini alioshika ni kimvuli alichojificha nacho ili mtu yoyote asipate kumuoji.
Ndio. Kweli.
Sasa ili uweze kumtoa katika ile udini na kilichoko nyuma kife, ni kuomba na kufunga.
Amina. Sawa.
Kuna mengine hayawezekani mpaka kufunga na kuomba, ili upate nguvu na Mungu, upate umoja na Mungu, ili utende kazi pamoja na Mungu, kwa sababu ukitenda kazi mwenyewe hautaweza kumuona aliyeshika dini kama nyuma yake kuna kitu kingine.
Naku. Amina. Amina. Amina.
Wewe utajua ameshikilia hii dini, wewe utajua anang'ang'ana na dini, kumbe hiki ni kimvuli alichokishikilia ili mambo yake mengine yaendelee yaliyoko nyuma yake.
Amina. Ndio. Sawa.
Lakini ukitenda kazi pamoja na Yesu, utakuta hapa hii pazia inapasuka, unaua kilichoko nyuma, huyu mtu anakusikiliza kwa urahisi,
Amina. Amina.
kwa sababu kimvuli cha dini kina watu wengi. Unakutana na mtu amelewa, lakini anakwambia mimi nina dini yangu, na kila mmoja afate dini yake. Huyu kuna kimvuli kilioko hapa, hiki ni kimvuli anakuwekea, lakini nyuma yake kuna kitu ambacho yeye anakitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo anashindwa kukiondoa hiki kimvuli akavunja haya maagano. Maana akikiondoa hiki kimvuli atakusikiliza wewe, maana akikusikiliza wewe akakuelewa, atavunja maagano. Sasa maagano hayavunjwi na mwenye maagano, maagano yanavunjwa na mtu mwingine.
Amina. Amina.
Hakuna mtu yoyote anaweza akajiwekea agano, kila mtu anawekewa agano.
Amina.
Mungu alifunga agano na Ibrahimu, si Ibrahimu alifunga agano na Mungu. Kwa hiyo kama mtu anawekewa maagano, inatakiwa mtu mwingine haja avunje maagano, maana yake aliyefungwa na agano ajui ile agano limefunga nini ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi kufanya kazi na Mungu na kumuondoa mtu katika msingi ule na kumleta katika imani,
Sawa.
na akamtambua Yesu na akamwelewa zaidi.
Ndio.
Amen.
Amina. Nashukuru sana kwani kwa maana na mimi nimepata kujifunza kitu, nimepata kujifunza kutokana jinsi nilivyokuwa huko mwanzo nikiabudu na sasa hivi naona tofauti kutokana nasoma Biblia na wewe umenifungua akili. Kwa maana mwanzoni na mimi nilikuwa naenda katika udini, naenda katika sheria ambazo ni ile misingi ambayo watu walioiweka, lakini nimepata kuelewa kwamba Biblia ndio mwongozo. Na wewe unapofunua katika andiko, mtu ukilisoma unapata kuelewa ili andiko lazungumzia kitu fulani. Umezungumzia kuhusu swala la kiroho. Kwa hiyo hili jambo Lisiishie tu kimwili kwa watu kutoka katika udini, bali tuzame katika roho, tupate kwanza nguvu ya Mungu ili tukatengue kwanza haya maagano na ule ufalme ambao unawaendesha watu wale.
Ndio.
Kwa hilo ambapo tunatakiwa tupate kwanza nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ili tukapate kuondoka katika njia kama hizo.
Ndio.
Mimi nakushukuru sana kuhani wa Kristo.
Amina.
Asante sana, mimi nimejifunza kitu na nimepokea kitu.
Amina.
Asante sana.
Asante sana.